Fasiri ya kwamba Yanga wana watu, unaweza kuwa shuhuda namna ambavyo wananchi wamejaa hapa makao makuu ya klabu ya Yanga, lakini tumekutana na shabiki mwanachama wa klabu ya Yanga, atataja jina lake na namna ambavyo amejiandaa kupokea mabadiliko ya kiuendeshaji yakiongozwa na uchaguzi wa tarehe 9. Karibu, jina lako, kisha tuende kwenye mjadala.
Naitwa Jimmy Mafufu, mwamba wa Nyanda za Juu Kusini. Kwa mimi ni mwanachama wa Yanga na shabiki wa Yanga. Nimekuwa na Yanga kila siku miaka yote, iwe na njaa iwe vizuri, mimi nipo tu Yanga. Kwa hiyo leo tumekuja hapa klabuni kwetu, tulikuwa na mkutano wa matawi na viongozi wetu, na kesho tunakwenda kuwaidhinisha viongozi ambao sisi tunawahitaji. Lakini jambo kubwa ni kwamba tunamshukuru sana kiongozi wetu Msolla aliyepita, aliyetuanzishia mchakato wa mabadiliko, na sasa tunakwenda kwenye mabadiliko kamili. Kwa mimi niwaambie tu wana Yanga wasiwe na wasiwasi, tuna mtu ambaye ni potential sana kwetu, Engineer Hersi, ambaye kesho sisi tunaenda kumtawaza tu kuwa rais, kwa sababu tulishaamua ndio rais wetu, na watu ambao yeye anawahitaji ndio tutakao kwenda nao.
Na wanasema mazungumzo makubwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba agano jipya la klabu ya Yanga linakwenda kusimikwa baada ya uchaguzi wa tarehe 9 katika ukumbi wa muasisi wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ukumbi wake wa kimataifa pale. Yanga ya vijana ambao ndio nyinyi, una matumaini ya kiwango gani kwamba agano jipya la hili litakalopita baada ya uongozi, Yanga itakuwa imara maradufu?
Ni matumaini makubwa sana, kwa sababu ukiangalia safu ya watu ambao wanaenda kuchukua uongozi huu kesho, ni watu ambao wameshafanya makubwa kwenye klabu yetu, ni watu ambao wameshaongoza, wameshaonyesha. Watu kama wakina Engineer Hersi, wakina Arafat, sio watu ambao mtu unaweza kuwaelezea sana.
Huku tunarudi tunawapisha kidogo Dar es Salaam.
Ni watu ambao wamefanya kazi kubwa kwenye klabu yetu, tumechukua makombe yote, na unaona klabu yetu sasa hivi na umoja, tuko pamoja. Kutoka kwenye kila mtu kuchagua kuwa na haki ya kupiga kura, leo tunaenda kuwakilishwa na viongozi wetu wa matawi. Hii ni hatua kubwa sana kwa klabu yetu. Na ukiangalia klabu yetu siku hadi siku inazidi kwenda juu. Klabu yetu haishuki. Kwa hiyo consistency yao tangu wameingia mpaka sasa tunaona ni kubwa, na sasa tunaanza kuizungumzia Yanga ambayo itakuwa inasemwa Afrika nzima na kila mmoja anajua, kama vile Ahly walivyo, kwamba kuna klabu kubwa sana kwenye ukanda wa Afrika Mashariki ambayo ni Yanga.
Zama zile tulikuwa tumezoea mikutano kama hii, basi bakora watu wangewambana makofi hapa na vurugu mechi, lakini leo tumeshuhudia kikao kizito cha namna hii, lakini hali ni shwari shwari shwarina. Hili limekupa funzo lolote?
Yes, kwa sababu sasa ni tofauti na zamani. Unajua zamani mtu ambaye anaonekana sana klabuni ndio alikuwa anaonekana anaweza kugombea. Lakini sasa hivi tunaona, angalia watu kama wale wakina Kihinga, wakina nani, wakina Yanga Makaga, ni watu ambao huwezi kuwakuta hapa Jangwani. Wengine wanatoka Mwanza, wanatoka wapi, lakini vijana ambao ukiwaangalia wana dhamira ya dhati, ni wasomi. Unajua Yanga sasa hivi inatoka kuongozwa na kila mtu, inaenda kuongozwa na wasomi, watu wenye weledi, watu ambao wanaweza wakapanga mikakati ya klabu na klabu ikaenda. Tofauti na wale watu wa zamani wanasema huyu mpiganaji, wapiganaji wa nini? Hapa sio jeshini. Tunataka watu wenye weledi wa kuja kuongoza klabu, na ndio hawa chini ya Engineer Hersi ambao unawaona watu wote ni wasomi, wana sifa, wanafanya, wengine wako serikalini wamefanya makubwa, wengine ni wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini unamuona kama Engineer Hersi ni mtaalamu wa mambo mengi, ni msomi mwenye hadhi kubwa kwenye ana elimu, ana wasifu mkubwa, lakini ni mthubutu, ni mtu ambaye amepigwa sana mawe, amesemwa sana na mitandao ya kijamii na wachambuzi na waandishi, lakini leo amekaza moyo, amepiga moyo konde, na sasa unamuona leo anagombea nafasi ya urais na huoni mtu yeyote anagombea naye. Sio kwa sababu wanamuogopa, ni kwa sababu kila mmoja akimtazama na kujipima naye anaona huyu ni mtu ambaye ana uwezo wa kutusogeza mbele. Ile Yanga kwamba huyu bwana anasafirigi na timu, huyu kila tukienda huku yuko aje kuongoza, haipo tena hiyo. Yanga inahitaji watu wenye weredi, watu wasomi, watu wenye exposure ndio waje kuisaidia klabu hii kwenda mbele zaidi. Wengine wabaki kuwa mashabiki, ni timu yao, hii ni timu ya wanachama. Hata tukienda kwenye mfumo wa mabadiliko unaona 51% ni sisi wanachama. Kwa bado tutabaki kuwa na klabu yetu kama jinsi ilivyokuwa, lakini watu wenye sifa wataenda kutuongoza na sisi tutawaunga mkono.
Watu 17 wanatakiwa vyuma 5 tu. Wanasema wenyewe mjini kwamba hapa ndipo ambapo ukisimama nchale, ukikaa nchale. Hapo unapaonaje moto wake mzee mwenzangu?
Wajumbe wote wana sifa, ndio maana kamati ya uchaguzi imewapitisha hawa 11. Na hapa si hatutafuti mshindi, tunatafuta mwakilishi. Hawa wote ni washindi. Lakini katika watu 17 mimi naamini wapiga kura ambao ni viongozi wetu wa matawi watatuchagulia watu watano ambao hawaendi kuleta migogoro na rais, wanaenda kumsaidia rais kutekeleza yale ambayo yeye ameahidi.
Mwisho kabisa, sababu wewe ni mtumishi, naomba ufanye maombi mafupi sana kuiombea klabu yako kuelekea kwenye uchaguzi mkuu, ipite salama, itokee upande wa pili salama. Maiki ni ya kwako, tofauti tuongoze kwenye ibada.
Mungu ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ajili ya wema na fadhili zake. Hatimaye leo tarehe 8 tumekutana hapa na kesho tarehe 9 tunakwenda kutangaza viongozi wa klabu yetu ambao tayari Mungu ameishawachagua. Sisi tunakwenda tu kuwathibitisha, lakini Mungu ameishawaweka. Katika jina la Baba na Mwana na Roho, nyie wote mseme amina.
Mwisho sijakuacha. Hii ukisoma hii Abu Ramadhani, ukisoma imeandikwa Super TV, najua hujasoma chini ya mwembe, unaelewa vizuri. Wewe English imepanda. Hii Super TV bwana ni channel pekee ambayo inatoa maudhui yanayohusu klabu ya Yanga peke yake. Kuanzia kwenye matawi chini kabisa, kwenye magrupu yenu ya WhatsApp, kwenye mikoa kwa mkoa, mtaa kwa mtaa, chimbo kwa chimbo. Nataka uniambie ujio wa Super TV kwako kama mwana Yanga kijana, umeupokea kwa tashwishi gani?
Kwanza Super TV, kwanza mimi binafsi nawapongeza sana. Mmeanza vizuri sana tofauti na huko nyuma. Hatusemi walifanya vibaya, lakini nafikiri walikuwa hawana equipment za kutosha, vifaa vizuri. Leo mna kamera, wakati fulani mlikuwa mnapigia simu, na haya ni mabadiliko makubwa sana, na hii lote yamefanywa chini ya uongozi wa Dr. Msolla. Kwa mimi ninawapongeza viongozi waliopita, lakini hasa ninyi Super TV kwa sababu picha zenu ni nzuri, video zenu ni nzuri, mna quality. Mimi ni bingwa, ni mbobezi wa mambo ya sinema, ninaelewa ni kama sinema wakati mwingine nikiangalia. Kwa hiyo endeleeni zaidi na muendelee kuboresha, na rais ajaye ahakikishe kitengo hiki anakiimarisha zaidi, ili Super TV wanayanga wote mahali popote walipo duniani, kwa sababu Yanga tuko sehemu mbalimbali, wazidi kuiona hii quality katika viwango vikubwa.
Niseme asante sana.
Asante.
Asante sana. Mimi ni Isike, nyuma kamera ni Abu Ramadhani.